Tasoma mstari wa 24 mpaka ule wa 26, kisha tutasoma Ufunuo kwa Yohana. Tuanze hiyo Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, tena haipasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, kiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa ibilisi, ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Twende Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake, katika kikombe kile alichokichanganyisha. Mchanganyishieni maradufu kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa. Peni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Haleluya, haleluya makutano, haleluya iliyoko karibu na mbali. Jumbe wangu jioni leo, iamini kweli pate kutubu na kutoka kwenye mtego wa ibilisi. Shetani ameweka mtego na ananasa roho za wanadamu. Kisha inasa ile roho, anaanza kuitumia anavyotaka. Sasa ili mwanadamu utoke kwenye mtego wa ibilisi, lazima ukubali kutubu na kuiamini Injili. Haleluya, haleluya. Yaani mwanadamu yuko chini ya mtego wa ibilisi, anafanya mapenzi ya ibilisi, apende asipende, kwa sababu amenaswa. Sema mtego ni Kiswahili cha kawaida. Kuna wengine anaweza akatega panya, si ndio hivyo? Mitego mingine inauzwa hata madukani. Kwa hiyo panya sehemu anazopita unawekwa mtego, yeye anadhani anaenda kula, kumbe pale tumewekwa tu vyakula, tumvutie aenda kae, afu ananaswa. Akinaswa yule panya aweza katoka, mpaka yule aliyemtega ndiye aamue cha kumfanya. Aweza kumuua, aweza kumchukua akate miguu, aanze kumtesa. Iya kipindi niko binti kwa mdogo mkoa wa Mbeya, watu wengi walikuwa wanapenda kutega ndege. Hawa ndege hawa wanaoruka tu hawa wanatega, ile inakuwa chakula. Kwa hiyo wanaangalia mto, maji yanapopita yale meupe, wanaenda wanatega pale, wanaweka nini? Mtego. Ndege anasema kanywe maji, anakutana na mtego. Akitaka ondoka ruka hivi, mtego umemshikilia. Kwa hiyo mpaka yule aliyemtega, aliweka mtego, aje mnasi. Atakachotaka kufanya juu ya yule ndege hana maamuzi, maana amenaswa. Haleluya! Ndivyo shetani alivyofanya na roho za wanadamu. Ameweka mtego. Mwanadamu akinaswa atalewa, apende asipende. Atazini huko, anajua kuna magonjwa, anajua kuna ukimwi, kuna makaswende, anaenda kuzini, apende asipende, maana ameingia kwenye mtego wa ibilisi, na akishamtega lazima afanye mapenzi ya shetani aliyemtega. Ataloga kama hivyo naloga, upende usipende, maana umeingia kwenye mtego tayari. Ibilisi ana nafasi ya kukupeleka kwenye kazi zake, upende usipende. Iko neema jioni ya leo, yuko mwanaume mmoja aliyeenda msalabani ili mwanadamu okolewe, atoke kwenye mtego wa ibilisi.
Tunatolewa kwenye mtego, tunatoka kufanya mapenzi ya ibilisi, tunawekwa huru Bwana, tunakuwa mbali na uzinzi, unakuwa mbali na dhambi. Yuko Alfa na Omega jioni ya leo aweza kufanya uwekwe huru Bwana. Yeye ni mfalme. Haleluya. Yeye ni Mwokozi. Anasema mtu yeyote anayekubali kutubu. Unaelewa nimetegwa wapi? Nimenaswa wapi? Kubali kutubu. Toba iambatana kuiamini kweli. Kweli ikiingia moyoni, lazima iondoe uzinzi Bwana, lazima iondoe kiu ya ulevi, lazima iondoe kiu ya sigara, lazima iondoe kiu ya bangi. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama. Haleluya. Lazima ukubali toba. Watu wengi wanaingia makanisani wamekataa toba. Hana maamuzi ya kuacha uovu au kutubu, anafanya maigizo, yuko na manguvu ya giza, anaimba cha kutumaini sina, hana toba na ana matunguli, ana madawa nyumbani, anaenda kanisani na aliyoyaamini ni yale, hawezi kaamini neno, maana yuko kwenye imani ya uganga. Ndio maana anasema nimekuamini Yesu, lakini matendo ameamini uganga, anayajua madawa ya kienyeji kama mganga wa kienyeji. Wewe ni muhemba wa ganga na bado imani ya Kristo haipo, ndio maana uko kwenye mtego. Na neno Yesu aliye hai haweza kukuokoa leo ukatoka kwenye mtego wa ibilisi. Tunatubu, una mizizi unaleta, unafunua roho ya uganga, mafunuo ya kipepo, una mahawala, unatubu kwa taki hawala, taki kuona hawala kuanzia leo. Kuna kameseji kaka anaongea mle moyoni, ulikuwa umekaweka na kwenye simu umekasave. Toba inaambatana kuondoa kameseji. Toba ina matendo ili ingia imani ya kweli ndani, ili uiamini neno, neno lilete wokovu ndani yako. Toba. Watu wengi hawana toba, wamekataa kutubu dhambi, anaficha ficha wasinijue, si mchungaji, sijui mchungaji hana mbingu, wala askofu hana mbingu, wala mwinjilisti wa mataifa. Mwenye mbingu ni mmoja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukifanya toba moyoni unaingia kwake, una toba utamwona Mungu, na uko kwenye mtego wa ibilisi. Wedanganywa na praise team. Saa hizi watu kila mmoja nimeokoka, pokea Yesu Bwana Mwokozi wako. Ah, mimi nishaokoka na mimi nasali, mimi na dini yangu. Mbona uko kwenye mtego wa ibilisi? Mbona unafanya mapenzi ya ibilisi? Mbona unayowaza ni ya shetani? Ndani ya moyo wako umeweka nini? Watu ndani ya mioyo wameweka hawala, mawazo mabaya, hila, hasira, wanaishi ndani kama panya na paka, ila dini anayo. Nasaliraga, hana shida na kusaliraga, anaagiza mwanadamu atubu na kuiamini kweli ambayo ni neno, ikutoe kwenye mtego wa ibilisi, ikutoe kwenye hasira hizo nazo, ikutoe kwenye ugomvi ulionao, ikutoe kwenye uzinzi ulionao, tamaa ulizonazo. Watu wanatembea wamejaa matamaa, lakini anasemeje? Nampenda Yesu na mimi nimemwamini. Aliyeamini tamaa inaondoka. Ni mfalme wa falme, akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu lazima vunje vunje kazi za ibilisi, anaondoa miungu na vinyago na sanamu, anakaa mwanaume. Tunaanza kufanya mapenzi yake, tembea na neno lake, nafikiri aliyo juu aliko. Huwezi kufikiria dunia akiingia mwanaume, anageuza fikra na fahamu za mwanadamu. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama. Wanadamu bila kuwa na Yesu moyoni hamna usalama. Hatumtaje mdomoni. Wengi saa hizo wanataja mdomoni, tena wengi. Na mimi nalibatizwa, naitwa Petro, kwa na matendele, kwa na hirizi kiunoni. Kwa nadhani ukiitwa Petro kuna shida na hiyo hirizi. Eti nilibatizwa ka umwana tendele tena, umevaa manyaa ya umeme, ubatizo umefanya nini? Anataka tubu, ache matendele, lete tuchome moto, lete mamizizi ulionayo, fahamu za kipepo ulizonazo, pepo za utambuzi, tubu, acha aingie mwanaume ndani yako, yeye aweza kuondoa kwenye mtego wa ibilisi. Kawa salama mwanadamu, salama ya nafsi yako, sio pesa ulizo nazo, sio elimu ulionayo, sio majumba ulionayo, sio magari ulionayo. Salama ya nafsi mwanadamu Ni kuiamini kweli ndani ya moyo wako, katoka kwenye mtego wa ibilisi, ukawa salama roho na mwili. Tukicheka tunacheka mpaka moyoni, misiba imeondolewa, huzuni zimechukuliwa, watu wanatembea wanacheka hivi. Gonga basi wewe kaka, nimenifurahisha hapa ndani. Wana misiba, wana mambo hayana majibu, wameelemewa na mizigo. Anaweza katoka kucheka na wenzake, afika nyumbani ananua na bega, anakusanya nguo aende kwao. Uliko unacheka nini? Una furaha wewe? Yuko Alfa na Omega, yeye ni Mwokozi wako. Kimkubali jioni ya leo, ukatubu na kuiamini Injili ya Kristo, aweza kutoka kwenye mtego wa ibilisi. Bwana, kwenye ndoa tunasamehe, tunaushinda ubaya kwa wema, hatushikilii makosa. Wewe uko hapo umejaa mafaili ya makosa. Shetani anaanza kuongea, na juzi alikufanyeje? Na mwezi ule alikuja, alikutukana, alikufokea. Hizi ni dharau. Ndio natembea nayo hayo sasa. Hizi ni dharau kabisa. Kwa nini? Kwa nini anifokee? Amenizaa. Naona maneno wa mama. Na shetani ndiye anapenya humo, maana ameweka mtego kwao. Wananaswa hapo hapo. Hasi babaishi. Huyo huyo anasemeje? Anasalilaga. Nayo ndio nani neno hiyo? Ni kweli hiyo? Ni imani ya Kristo hiyo? Na neno Alfa na Omega jioni ya leo akiingia ndani ya moyo wako, unasamehe 7 mara 70 na uhesabu makosa. Unaushinda ubaya kwa wema. Sema wana amani nyingi wanaoipenda sheria ya Bwana, hawana kuwakwaza. Kiamini Injili ambayo ni neno la Mungu likakaa ndani yako, haukwaziki Bwana. Hasira inaondoka, maana inakaa kifuani kwa pumbavu. Tukija kwa Yesu, pumbavu naondolewa, tunakuwa salama Bwana, tunaachiliwa, tunasamehe na kusahau. Wewe ukoje? Saizi vunja vunja michi. Kijana mdogo tu ameshabadilisha wanawake watatu. Anabadilisha wanawake wazani t-shirt iliyochafuka. Usibabaishane, wanawake wako wengi, toka nenda kwenu. Na kusali unasali, malaya ulionao ni kugeuza wanawake kama suruali ulizonazo, ndio maisha ulionayo. Mungu hahitaji uishi maisha namna hiyo. Umetegwa, umenaswa na ibilisi, unafanya kazi za ibilisi. Amesema wawili watakuwa mwili moja. Hatuchanganyi, tunatii neno, tunabaki na mmoja tu. Unaanza kumuita my love, my honey, na kupenda mpenzi mmoja tu, sio kama ulivyo kama fisi. Wanadamu maisha yanayoishi ni kinyume na Mungu yote. Na shetani sasa amewaruhusu waende kwenye madini. Unasali, kila mtu anasali. Mkuti mpagani. Upagani sio kutokwenda kanisani. Upagani kuishi na dhambi. Ndugu yangu, una dini, unaishi na dhambi, wewe ni mpagani tu. Utaziona mbingu. Unashiriki kazi ya yule mwovu aliyekwisha kuhukumiwa. Iko neema jioni ya leo, aweza kukuokoa toke kwenye mtego wa ibilisi. Wewe ni mali ya Baba wa mbinguni, hiyo roho ni mali yake. Tubu uovu ulionao mwanadamu, tubu uovu ulionao. Acha kufurahia uzalimu. Watu wanafurahia uzalimu makanisani. Kaka, ni mimi Yesu nampenda. Moyoni aliyobeba sio ya Yesu. Ndio anataka Mungu kwako. Umenaswa, uko kwenye mtego na huwezi kujinasua mwenyewe. Mpaka utubu uovu ulionao, ufunue dhambi, kisha iamini injili ya kweli ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aingie moyoni. Yeye ataondoa dhambi ulionayo. Utatoka kwenye kazi zake ibilisi, utafanya mapenzi yake tena. Tukishamwamini mwana wa Mungu, tunaanza kutembea na kufanya mapenzi yake. Wewe ukoje? Na moyo wako ni sahihi? Sema ulionayo. Mtu anawaza akiinua mguu hivi anaenda kuteta. Akifika huko anakuta wanaoana yuko kuoana, wanaume na wanaume wanaoana, wanaita karata, nimekoa, nimekoa kwenye mamizaha na tenza rohoni unaimba liko lango, utaingia lango ile wewe linakuhusu au ulionayo, unafanya mapenzi ya ibilisi. Lango lile ni la watakatifu, sio la wachungaji, sio la maaskofu, sio la wainjilisti, ni la watakatifu waliojikana wakatoka kwenye mtego wa ibilisi, mekubali kufanya mapenzi ya Baba wa Roho, kutembea na sheria yake, kutembea kwenye njia za Bwana. Hilo lango ataingia watakatifu. Uchungaji sio tiketi.
Ya kuingia kwenye lile lango, wala kuhubiri. Mtu anaweza kahubiri anaishi kwenye mtego wa ibilisi. Haleluya. Siku moja nilikuwa naenda Mwanza mjini, kutana na kijana mmoja, lakini kabla sijakutana naye nilikuwa namshuhudia Konda. Konda anachukua hela hapo amelewa, mlevi, alafu ni konda. Kaanza kukusanya hela, akasema huyu konda lazima ahubiriwe habari njema. Mbia konda, tukupokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Haya maisha ulionayo sio. Kweli kabisa. Mtumishi, Mungu anisaidie. Kwa kweli. Sasa sipendi. Sasa leo ndio siku yako nzuri ya kumpokea nani? Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Endelea kumshuhudia hiyo. Akatokea kijana mmoja naye anaanza kushuhudia. Hey, hiyo ndio njia salama. Sema fadhali tupate mpendo. Unaona na huyu anaelekeza. Sasa ghafla mpendo aliyekuwa anashuhudia na yeye tunashuka kwenye aisi, pale aisi za mjini, anasema sasa si nimelewa leo. Mimi nimejichanganya, haijachukua nauli. Yaani mhubiri ameiba nauli hapo, anasema si nimelewa, nimelewa. Akasema amelewa. Kanuni sikunipa wewe, unatembeaje bila nauli wakati gari imewekewa mafuta? Tiketi sio kuhubiri, ni utakatifu, ni kuacha dhambi, ni kuwa na Yesu moyoni. Aendeshe maisha yako, aendeshe nafsi yako, akupe kupambanua mema na mabaya. Tunajua yaliyo najisi, tunaendea yaliyo mema. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako, ipo hukumu ndani ya moyo ukifanya tofauti. Mhubiri akakwapua nauli ya watu, aingia kwenye haisi ya kwenda Mwanza, kapanda mbele, mimi nikawa nyuma. Tulikuwa na mhubiri mwenzangu huyu, tumekaa nyuma pale alipokaa, akaingia na binti mwingine akakaa na yeye, ameanza kutongoza binti. Dada, una namba ya simu? Sister, unaabudu wapi? Unaonaje sasa ukihamia na kuabudu? Yaani hamna injili. Namna na Yesu aliye hai, yeye akiingia moyoni anaondoa dhambi ndani yako, unakuwa salama mwanadamu. Salama yetu ni Kristo, amani yetu ni Bwana moyoni, furaha ni mwana wa Mungu aliye hai. Furaha sio hela ulizo nazo. Waweza kuwa na hela zinakunyonga bila Mungu, waweza kuwa na magari yatakumaliza, maana hata mchawi akiona una gari atakuoga tu. Na ukiwa na gari hata mabinti wanaotembea uchi watakukimbilia kama nyama. Kaka, umependeza. Yaani unarudi kwa mdogo tu kwake. Unaanza kutongoza. Umeona una gari, gari inakuua, watakufuatilia. Yuko Yesu aliye hai jioni ya leo, aweza kukuokoa ukawa salama mwanadamu. Tunakuwa ndani ya Kristo, maana amesema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, yanaingia mapya, mawazo ya zamani yanaondoka. Haleluya, haleluya! Makutano, Injili ikiingia kama sindano ya kwinini ina uponyaji, na utake kupona iwe salama. Usalama sio kuimba kwaya wala praise team, uongee Kiingereza, uongee Kisafwa, hizo ni lugha tu. Mungu anachotaka tubu, acha njia mbovu, iamini Injili ukokoe, utoke kwenye vifungo ulivyo navyo, toka kwenye nguvu za giza, toka kwenye maagano ya kipepo. Wengine wamefanya maagano usiku wa manane, anaingia kanisani na maagano haya. Yesu amenitoa mbali. Amekutoa mbali wapi? Mbona hujatubu ile agano uliyofanya? Nampenda Yesu wa Nazareti. Unampenda wapi? Agano lile. Kumpenda ni kushika amri zake. Mbona uko kwenye agano? Wameshika nguvu za giza. Na mena mwanaume wanaume aliye hai, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama. Bwana anakutoa kwenye mtego wa ibilisi. Kama utakubali kutubu na kuiamini injili ya Kristo, utatoka kwenye mtego. Utalewa upende usipende. Wengine hapa mlomo mlomo wa mbea, akikaa kuteta, una habari gani? Anacheka kwenye utesi. Umetegwa, umenaswa. Heri jioni anayotoka kwenye huo mtego. Anakaa masaa mawili kwa kuteta, wanakusanyika tu, watesi kwa watesi, wambea kwa wambea, pozi na hali bote. Ndio maisha uliyo nayo. Kija kanisani anajiigiza utakatifu. Utakatifu sio kujiigiza, ni matendo na ni zaidi.
Mmoja aliniuliza, sasa mchungaji, itajuaje sasa kwamba nimeokoka? Akasema utajuaje kwamba mzinzi? Si unazini? Sasa unaulizaje kwamba ukiokoka na unajua dhambi imeondoka? Unajua ni uongo haya maswali. Utajuaje kwamba nimeacha dhambi? Unajuaje kwamba natenda dhambi? Si unajua? Akiingia mwanaume naelewa, anakausha kiu ya dhambi, anakausha tamaa, unaishi kwa mapenzi ya Mungu, kiu yote ya dhambi inaondoka. Na mnene Yesu aliye hai, yeye ni mfalme wa wafalme. Bwana, ukiamini kweli na matokeo. Ukifanya maigizo hakuna matokeo. Watu wengi wanafanya maigizo makanisani, hata akitoba mambo ya zamani anayo, anajenga mashigo, anashirikiana na giza, anajifanyisha, kitakachoonekana dhambi imo, maana umenaswa, uko kwenye mtego wa ibilisi, yaani unatembea kwenye mtego wake, na ukikaa kwenye mtego lazima ufanye kazi zake, upende usipende. Angalia elimu uliyo nayo, ongea Kiingereza, lakini dhambi itaambatana na wewe bila Yesu. Uwe na cheo kikubwa, sijui na masters ngapi, haziokoi. Mwokozi ni moja tu, anaokoa matajiri na masikini, anaokoa wasomi na wasiosoma, wote tunapata wokovu bure. Ni Yesu Kristo aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako utakuwa salama. Baba anaondoa dhambi, mwana wa Mungu, unakuwa salama Bwana. Hakuna mtu anayeweza kwenda kuroga eti ajue anaroga, sio kweli? Anaenda kuroga anaelewa, na kwenye vikao anaenda vya wachawi, wanakubaliana yeye, sasa tutafanya hivi, tuna madhara haya na haya, tushughulikie hili na hili. Wao wanashindwa kufanya toba, kusema yale mnaofanya kwenye vikao. Nilikuwa kwenye kikao cha wachawi, nataka niache uchawi. Huyu ndio mtu wa toba. Huyu ndiye anataka atubu, aiamini Injili, atoke kwenye mtego wa ibilisi. Maana anaelewa alionayo yako kinyume na mapenzi ya nani? Wewe ukoje? Unayenitazama, unayenisikiliza, moyo wako ni shahidi. Unatoba humo? Mbona una maisha ya zamani? Mbona una mambo ya Misri? Mbona uko kwenye mtego wa shetani? Wakikaa ndani kama panya na paka, yaani kila mtu hivi kuchengana tu, wakati mwingine hata hamna kuongea ndani. Wewe mpagani tu, tubu leo, toka kwenye nguvu za giza, toka kwenye hasira ulizonazo, toka kwenye umbea na uongo, toka kwenye uganga na uchawi. Funua hirizi na matunguri, tunatubu hivyo peupe tunayachoma. Haleluya! Hata amen ikiwa ndogo, lakini bado mbingu zinasema amen, maana hiyo ni kweli, na hii kweli na mambo mawili kwako unayesikia. Kahubiri Injili kwa kila kiumbe, anayeamini anaokolewa, anayekataa kuna hukumu. Yote mawili unaamua mwenyewe. Kazi yetu ni kupiga kelele, hakuna kunyamaza. Lazima uambie kosa ulio nalo, acha matunguli ulio nayo, acha uganga ulio nao, umeibia na kudanganya wengi, acha mizizi unayoitumainia. Yuko mwanaume mmoja, yeye ndio tumaini kwa wanadamu. Akiingia moyoni mwako ataliweka tumaini. Tunaanza kumtumainia Mungu baada ya kumpokea moyoni. Kama hayumo moyoni, huna tumaini, hata mbinguni huendi. Ndio watu kiuliza, zipo unaenda mbinguni? Sijui, unajua huendi. Si unaelewa unayofanya? Na ni moyo, yaani moyo wenyewe lazima useme kweli kwa hivi hivi huendi. Si haya mapenzi ya nani hayo unafanya ya mbinguni haya? Waenda mbinguni hawafanyi haya. Waenda mbinguni sio waongo. Waenda mbinguni hawana hasira, sio wagomvi, wanasamehe. Mbona wewe unachukia watu? Mbona una uadui? Mbona wewe muongo? Mbona wewe mzinzi? Una hawala yule anayekutongoza. Mbona umeanza kurudi kwa hawala wa zamani? Yaani moyo unamwambia mwanadamu kabisa anajua, ila mdomo anasema sijui. Unajua hauendi. Tengeneza njia zako jioni ya leo. Toka kwenye mtego wa ibilisi, toka kwenye nguvu ya dhambi. Ndio maana mwana wa Mungu anasema jioni ya leo, ile ufunuo, anasema tokeni watu wangu kwake huyo, mapigo yake ni makuu. Tokeni kwake ibilisi, tokeni watu wangu kwake. Tena amekwisha kuhukumiwa, yeye hana toba. Mwanadamu nayo toba, ukiamua leo waweza kutubu ukapona. Shetani mlango umefungwa, hamna toba, amehukumiwa motoni. Nena na wewe uliye hai, unaisikia hii sauti, ipo nafasi ya toba, waweza kutubu jioni leo. Kiamini Injili, utatoka kwenye mtego wa ibilisi.
Usifanye mapenzi yake tena, usiwaze yaliyo yake tena. Tunahamishwa, tunageuzwa, hatufikiri ya shetani tena. Tunageuzwa nafsi na mioyo, tunageuzwa na fahamu. Zile fahamu zile za kijingajinga zinaondolewa, zinasafishwa. Na huyu mwanaume akiingia moyoni, hata kama ulikuwa unawaza mashida, kuna watu akiwa na shida ndio anawaza shida tu, una tatizo hili, tatizo hili, akiingia huyu tatizo uone. Ambaki Bwana umesema hata nikipita kwenye maji mengi hayatanigarikisha, Bwana uko pamoja nami. Hata nikipita kwenye moto, Bwana umesema hata miali ya moto haitaniunguza. Yaani wewe hata katika shida na asa, akiingia huyu mwanaume huoni shida, unamwona yeye anashuka kwa hao, anatembea na hao, anafanya kazi na hao, haingii dhambi hata katika mapito, hata katika asa, kushiba na kutoshiba, bado unakaa kwenye mapenzi ya Mungu. Huyo ndiye aliyekombolewa, huyo ndiye aliyeokolewa, huyo ndiye amepona na jehanamu, huyo ndiye aliye na uzima wa milele. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, haijalishi mapito. Yeye akiingia ni utoshelevu, anakuendesha jinsi ya kuwaza, jinsi ya kufikiri, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuvaa, sio kama wewe ulivyo. Anavaa kama misuchi. Mimi nampenda Yesu. Wewe mwenyewe unatembea na mtego wa kutega vijana njiani. Alikovaa tu akifanya hivi, watu wanachanga, mwingine anasema dada unaishi wapi? Maana ameinama. Basi uko kwenye mtego wewe, malaya mbwa. Na huyo huyo praise team tilili tilili, angai kuchuni sauti. Acha umalaya ulio nao, acha uzinzi ulio nao, tubu mwanadamu, acha dhambi. Amejigeuza, anavaa kanguo kameendana na mwili, kamemshika. Unatangaza ipi sizo zani za kuna siku zitakuwa kama mti. Kwa maisha yako utaripoti jehanamu. Huo mwili unaotikisa huo utaenda nao. Wewe ni roho, acha uhubiriwe na kiburi ulicho nacho. Anajiangalia kwenye kioo, anajisiba siba maunga, anajiangalia na mini zake zile zimekamata, anajitikisa mwenyewe, anajiangalia. Ipo siku hazitatikisika, utakuwa kama limti. Maiko na marehemu hawezi akaingiza mwenyewe hivi mkono. Wewe unavaa gauni za hizo unalinga, unaingiza mkono, kuna pumzi humo. Siku ya mshahara ukiondoka, huo mwili unaotikisa kwenda kwenye dhambi hautaambatana nao. Wenyewe ni mavumbi, mavumbini utarudi. Roho yako itaripoti kwa mwenye roho. Pate mshahara wa yale uliyofanya. Heri ungetubu ngali mapema uhai. Umedanganywa na dini. Hiyo dini kudanganya sana. Eti mtu ameondoka na furushi, alikuwa na safina, anatembea na hayo, anafanya hayo yaliyo ibilisi. Amefika kwao, dini inaanza, maiti imekaa mochwari siku nne. Baba mwangalie, mwangazie baba, amwangazie mzizi. Baba yupi wa mbingu na nchi aliyefanya yale mawili? Afanye hayo. Hayo ni madanganyo. Huo ni mtego wa ibilisi kuwadanganya wengi. Muendelee kulewa, muendelee kuzini, eti taombewa, taombewa, natoa mpaka hela. Wewe ibiwa sana, lakini injili unaisikia. Ibiwa hizo hela, hakuna toba. Marehemu Waibrania inasema baada ya kifo hukumu, anaeleweka anaenda wapi, ulitenda nini. Toba iko leo uhai. Tubu mapema ingali uhai. Uhai ulio nao ni mtaji. Ukitubu kaacha uovu, kaiamini kweli, utakuwa salama mwanadamu. Dhambi inapisha, inapiga sauti na nini, na watu wakujua mtakatifu wa Israeli. Umekuja kujua pepo zinapisha, hata za uzinzi. Ukiwa umetubu, ukikutana na wazinzi wasema, dada samahani, naona tumekosea. Ameonekana aliyomo ndani ni mfalme wa wafalme. Kwanza unapotembea zinapita zenyewe pepo. Mtumishi, mtumishi, samahani, pokea Yesu Bwana Mwokozi wako. Haleluya. Zinajua ni roho kamili. Akiingia huyo mwanaume ni kitambulisho, imhuri, unakuwa salama na pepo zinaelewa. Sio kama wewe ulivyo hivyo. Mama na familia na watoto amebana masuruali, anatikisa makati. Wewe maisha hayo mpaka lini? Mpaka lini maisha hayo unahubiri wa Injili? Ana mahawala na watoto wana mahawala. Wanafika mpaka kwake na mahawala. Mama tumekuletea mkulima. Mahawala. Karibu ni wanangu. Leo analeta lingine, kesho lingine, ni malaya, ni mama na watoto mamalaya. Magonjwa yamejaa. Yaani maisha yenyewe yaliyopo ukiangalia katika Mungu ni hatari. Wanadini. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Iko neema jioni ya leo. Akiingia Yesu moyoni, mama, utakuwa salama Bwana.
Tuheshimisha mfalme. Amesema mtu atakayenitumikia lazima anifuate, nami nina Baba tamheshimu Bwana. Tunapata heshimu kwa Baba wa Roho, unavaa kwa mapenzi yake. Tunafanya yaliyo yake. Haleluya. Eti anaenda na wakati. Na tule maisha tunaila nchi ndio inawamaliza. Peni imemeza wengi. Hivi unavyoenda ndio unaliwa. Inakupekenya dhambi kama frame inavyoweza kala nini? Mtu unakula taratibu, funga mlango unatoa. Funga. Siku moja utashangaa, oh. Frame na mlango lote imeanguka. Kumbe mle ndani mchwa ulikuwa unafanya kazi yake. Unapekenya tu. Wewe unacheka mwenye mlango unafunga. Ndivyo unavyocheka mwenye dhambi. Kanga basi. Wakikaa watatu wanne wanafarijiana kwenye uzinzi. Huyu anatongozwa hapa na anatongozwa, wanagonga. Siku ya kudondoka huo mlango kwamba sasa umepekenywa, anabaki mmoja tu, na utaenda na furushi lako. Hamtakuwa wawili na mzinzi unayezini naye, hamtakuwa kundi, waweza kuroga wengi, mnafanya vikao wengi. Siku ya hukumu mwanadamu atasimama peke yake na nafsi yake, na utahukumiwa peke yako, sio kundi. Yuko Yesu jioni ya leo, haweza kukuokoa utoke kwenye mtego wa ibilisi, ukawa salama Bwana. Kwake tunakuwa salama. Hata maneno unayoongea yanakolea Mungu. Kuongei maneno ya kwamba mtu uko kwenye mtego. Watu wanaongea yani maneno yenyewe tu ni dhambi. Oya mshikaji, nipe tano. Yaani anakaa kabisa malevi ama vuta bangi. Semi tu zilivyo. Mpaka lini hayo maisha? Nani mshikaji wako? Tano ni nini? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sipobarikiwa mbingu zikibarikiwa najisikia furaha.
Amen.
Maana mbingu zinaagiza kusema hayo kwa wanadamu. Hata kama unachukia lazima zisemwe tu kwamba Mungu anataka nini kwako uliye hai. Lazima utubu, acha njia mbaya, iamini Injili. Watu wanaamini waganga kama Mungu. Akifika kwa mganga mtu na elimu yake, elimu haipo, anapiga magoti, naeleza baba Nuru, nimekuja na shida zangu. Anaeleza shida kwa mwanadamu anayekufa. Wakati sasa huyo mwanadamu tukaokolewe, alitegwa tu na ibilisi, alimvaa nguvu na yeye kwa hataki, ni mtego. Yuko Mwokozi wa ulimwengu, akiingia ndani ya moyo wako utatumainia waganga wa kienyeji, utatumainia mizimu. Bwana, tunatolewa kwenye uchawi na uganga, tunawekwa huru mbali na dhambi, kwake tunakuwa salama, amani ya furaha moyoni inaingia, tunaanza kufanya mapenzi ya Baba wa Roho. Huko ndio kwenye usalama. Haleluya! Hakuna usalama kinyume na kufanya mapenzi ya Mungu. Mzinzi tukiona anacheka, ni hapa anacheka, ndani ana msiba. Na ndio maana akisema njoo tupime, anaogopa, anakimbia. Sijui nitakuwa salama. Kwa nini sasa wewe? Sio kapime. Anaogopa tena huku mzinzi mwenyewe. Ukiwakuta wanaongea. Siku moja nikutana na kijana mmoja aliyekuwa anaezeka hapa. Amejificha huko pembeni, asemeje? Sasa wewe mshikaji, umekuja tena umeliingilia demu langu lile. Anaongea kwenye simu. Lile demu langu umekuja. Sasa bwana tusiingiliane bwana. Sasa wewe, si ndio kushuhudia kwamba mnaingiliana mademu. Sasa upokea Yesu wewe. Mchungaji sasa. Mchungaji sasa. Yaani mpaka anaweka na vocha wanagombaniana. Wanagombaniana dhambi. Ndio maisha ulio nayo. Na ni kweli hata kwa leo mmoja ni biashara, dukani kuna bidhaa nyingi. Lazima uende tu na magonjwa. Kama utubu utakuwa salama. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tubu, iamini Injili ya Kristo uokolewe. Toka kwenye mtego wa ibilisi. Amenasa wasomi na wasiosoma. Mtu na elimu yake anatembea na anahirizi kiunoni. Hapo anaenda apewe maneno na mganga wa kienyeji ya kutembea naye, na kwenda naye ofisini, na kwenda naye kazini. Yaani hatembei hivi hivi, ameelekezwa mambo fulani. Anaenda kumchukua mganga na matunguli, anaenda naye kwake. Amejenga gorofa, kwenye gorofa anaingia mganga. Nilienda mji mmoja, yaani vimepigwa marumaru mpaka nje, zimeweka zile tairi za nani zile, wamechimbua kuzindika. Anasema hapo na hapo mchungaji tuzindika. Na hapa nikasema hisi kwa kweli maganga matesa wanadamu chini ya jua. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Mpaka lini? Hayuko hivi hivi. Mtu hana Yesu lazima ufalme wa giza unaambatana na yeye.
Anatembea na hayo maelekezo, ameamini hayo. Elimu anayo, hii elimu ni nyingine na ulionayo ndugu yangu. Lazima ikubali elimu ya kimbingu iwe salama. Elimu ya darasani hujaa salama. Ndio maana unalogwa tu. Lakini katika Israeli hapana uchawi wala uganga. Yako matendo makuu ya Mungu. Kwake hatuogeki Bwana. Tuko salama ndani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunalala kama watoto wachanga. Hakuna uchawi wala uganga. Njia ya Yakobo, Israeli taifa la Mungu. Akiingia Yesu anakuwa taifa la Mungu, watu wa milki za Mungu. Hakuna uchawi wala uganga. Sindiko ni damu ya Yesu. Tunaita damu yako Bwana ifunike malango. Tunalala kama katoto kachanga. Haleluya. Sio haya mazindiko ulionayo wewe, hayawezi kufanywa salama. Mganga na mchawi wako ufalme moja, na rais wao ni mmoja, anaitwa Shetani. Amewapa hiyo kazi, na wanaelewana rohoni, ni kucheza akili za wanadamu. Wanaelewana, bwana huyu niachie huyu, nataka nimalize. Hapana, ngoja tumsogeze sogeze, legeza wewe kidogo, alete ng'ombe tatu. Utaliwa mno ng'ombe zako, hapo mwisho wake jehanamu. Yanaelewana wenyewe. Rohoni anapigana simu, sasa huyu amekuja hivi, alifanyaga vituko gani? Huyu ana kiburi sana bwana, hela alizonazo anatutambia mtaani, hata kama hujatamba. Kachawi kameshukia tu, nirusha tunguli. Sasa unaonaje sasa umlegezee kidogo, legeza legeza, tumsogeze kidogo ajisikie kanufu, ila lete mbuzi nilizomwambia lete na mashuka yale nimeishiwa ya kulalia. Mpaka lini hayo maisha? Mwanadamu wa business ya watu wanaokufa hawana mbingu, hawana wokovu. Yuko Mwokozi mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunalindwa bila gharama Bwana, kwake tunakuwa salama. Tukiliita hili jina inaleta matokeo. Ni pale ambapo tunaishi naye, anakaa ndani ya mioyo, akai shingoni kama uliyemvaa shingoni. Hakuna Yesu anayeokoa shingoni. Kwanza Yesu mwenyewe unayemwita Yesu unambeba wewe, hawezi kutembea mwenyewe, atakuokoa kweli? Shetani amecheza watu duniani. Yesu wanapiga na busu eti ni mdoli tu. Yesu wanaweka na kitambaa anakaa juu, akaa hivyo tulie naye. Alishinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini hai milele. Enzi zote na mbingu ni zake. Mawingu yale yanayoamuru yaende, yanatembea kwa uwezo na mamlaka yake. Ukikubali jioni ya leo aingie ndani ya moyo wako, anakuwa ni Mungu pamoja na mwanadamu. Tunakuwa salama kwake Bwana. Yeye ni roho, hana umbo wala sura, anaingia ndani ya moyo, tena hana uzuri wowote. Yaani ukimwangalia uzuri unaotaka wewe mwanadamu upate uzuri wa Yesu. Unajua wanadamu wanajua vitu vizuri ni hela, vitu vizuri ni gauni nzuri, vitu vizuri ni viatu. Uzuri wake hauwezi kueleweka na fahamu ulizonazo wewe. Ndio maana ukihubiriwa unashindwa kumkubali, unaona kama mbaya, ni kama mateso kuokoka. Wewe uelewe, umeshafungwa huko kwenye mtego. Ingia uone uzuri. Ni kama analeta umasikini, ni kama hafai kwenye maisha yako, lakini kumbe anafaa sana. Ni kama hana amani, ni kama anakutishia, kumbe ndio kuna usalama sana. Hapa ndio mahali penye maarifa na ufahamu Bwana. Akiingia huyu mwanaume tunakuwa salama salimini. Ni kama watu hawaeleweki, kumbe tunaeleweka sana. Kama watu wajinga wajinga. Hata wewe ukiwa naye unasema siwaelewagi hawa, ni kama zimefuse, kumbe ziko zaidi ya wewe. Kama watu waliochanganyikiwa, unajua siwaelewagi hivi huyu ziko zote kweli, kumbe ziko sana. Lakini kwako hata nikieleweka hivi hakuna shida. Mbingu zinaelewa za Baba wa roho aliye hai milele, anaagiza utubu, kauka utoke kwenye mtego wa ibilisi. Aliyewatega wote hawana ufahamu kuelewa tunachosema. Unakuwa umefungwa mpaka fahamu, si wanaongea nini? Sasa mtu si analewa raha zake, yaani wewe unaelewa ni raha kulewa. Haya, nikupe karatasi niandikie faida za kulewa, nipe faida. Nikutana na baba mmoja aliuza kiwanja, ndio faida hizo. Aliuza kiwanja, amenunua na mke wake, tena bila kumwambia hata mke. Nenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, tafuta mteja, uza. Anasema tulikuwa jirani wewe huko. Kwa nishuhudia mwenyewe. Hapo akachukua ile burungu tu hela, akaenda baa, zungusha zungusha, zungusha zungusha, wakalewa wakalewa. Kesho anaamka baa na 2000. Komesha ulevi unaosema ni raha zako. Unafanya kazi unaishia kuzini na kulewa. Una raha gani wewe?
Mateso, msalaba, shida, mwisho wake ni jehanamu. Hujawa salama. Uelewi ninachoongea kwa sababu uko kwenye mtego, zimekamatwa. Yuko weza kukufungua jioni ya leo, ukawa salama Bwana, ukaelewa kinachoongelewa ni salama ya nafsi yako milele na Baba. Hakuna shida ya magonjwa huko kwake, tutakuwa salama Bwana. Mtu aliye kwenye mtego haelewaki, haelewi mambo gani anaongea, maana amenaswa, amekamatwa, mpaka shetani anamgeuza taone ni vizuri kule, anaona vizuri kuzini, wakati anajua kuna magonjwa na anazini na hela. Nikutana na mmoja anasema wanakopana hata kuzidi. Yani wanadamu wamefika mbali. Alafu yeye kwa sababu ametegwa anaanza kuona ni vizuri. Wenzio tutoke kwenye huo mtego, naona mambo ya kijinga hayafai. Naona kama vinyesi, vitu vya ajabu unavyovifanya. Maana nimekombolewa, nimewekwa huru, mbali na dhambi, mbali na laana na magonjwa. Ufahamu ukifunguliwa, unamuonea huruma kwamba maisha ndio nayo huyu, Mungu amsaidie. Kwa sababu uko kwenye mtego, uelewi. Kutoka kwenye huo mtego lazima utubu na uiamini Injili ili ufunguliwe fahamu zikae sawa. Yaani huyu mwanaume haeleweki kwa watu walio kwenye mtego wa ibilisi. Yaani hata mchawi anasema anatusema nini wachawi? Anasema nini? Kila kitu uchawi uchawi. Sio yeye anaongea, yuko kwenye mtego, amenaswa. Kwa hiyo yule aliyemtega ndiye anayeongea ndani yake. Haelewi kinachoongelewa. Lakini iko neema jioni ya leo. Haweza kukuokoa Mwokozi, haweza kukufungua na vivyo vifungo ulivyo navyo. Usiwe hivyo ulivyo. Hata aliyevunja mji ukimwambia wewe unavunja miji ni dhambi, anasema mimi namtumainia Bwana. Tumaini lipi tena wewe mvunjaji miji? Tumaini lipi tena? Si ni dhambi? Haelewi, maana amenaswa. Uko kwenye mtego, ufahamu umekamatwa na mwingine, anaendesha na mwingine. Kikuendesha mfalme wa falme. Tunaikimbia dhambi, tunaikataa dhambi, tunasamehe Bwana, tunaushinda ubaya kwa wema. Huwezi ukafanya jambo lio kinyume na mfalme. Kama uko kwake unatekeleza yake. Ila uliyetegwa wewe, maana umenaswa tena anajitetea humo humo. Wakati mwingine anajiita mlokole huko anavunja miji. Wewe Bwana wewe, tengeneza, tubu, tubu, umenaswa na kutumaini. Unamtumaini hayupo wakati uko kinyume naye. Wewe tumaini ulionao sio la Mungu. Wewe unayofanya sio ya Mungu. Walio la Mungu hawako hivyo, hawavunji miji, hawabadilishi wanaume kama nguo, hawai waongo, anaacha dhambi, maana ameingia mfalme wa wafalme. Kugeuza mitazamo na fika Bwana, unaanza kufikiria aliyo juu Kristo aliko, na tukiwa na huyu hofu inaondolewa. Hakuna cha kunitishia, pana uchawi wala uganga, unakuwa salama. Kosa Yesu sasa. Inakuja hili wazo unalo, inakuja hili wazo. Sasa unaonaje? Umechoka, unateseka hapa, utakuwa salama, utakufa, unatishiwa kufa, unabeba vege, eti unakimbia. Sasa unakimbia shetani. Unakimbia shetani. Shetani kukimbia kwako ni kuingia kwa Kristo. Sio kubeba vege. Wala umwezi ni roho. Yuko Alfa na Omega leo, aweza kukuokoa ukawa salama Bwana. Tunakimbilia kwa Mwokozi awezaye kuondoa hofu na woga. Anasema sitakuacha wala kukupungukia. Usiogope Yakobo mtumishi wangu, maana niko pamoja nawe nikuokoe. Sasa hofu inatoka wapi? Kama unaye simba kabila wa Yuda, umenaswa. Tubu, geuka leo, acha njia mbaya, acha uovu, iamini Injili kuokoe, iondoe hofu ulionayo, iondoe woga. Kwake tuko salama, hatukupokea roho ya hofu na woga, ila ujasiri na nguvu. Tunakuwa salama kwake Bwana. Lazima shetani akimbie yeye, sio unamkimbia. Kimbia tena Yesu, akimbie shetani. Tena zile pepo zisema, Yesu tuna nini na wewe? Umekuja kutumaliza. Sisi muogopa yeye. Tukiwa naye pepo zinakimbia. Haleluya. Punga mkono namna hii makutano. Kama kuna mtu Mungu ameongea naye jioni ya leo, toka kwenye mtego wa ibilisi. Semeni watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake. Hiyo dhambi sio yako, ni ya ibilisi. Toka kwake jioni ya leo, usishiriki dhambi zake. Dhambi zake ni kubwa alizotenda, mpaka mbinguni zimefika na maovu yake yamefika, mapigo yako juu yake. Toka kwenye mapigo yake. Yeye amehukumiwa na hakuna tena hukumu nyingine, yeye ni motoni milele.
Lakini wewe waweza kutoka, waweza kutubu, kaiamini Injili, ukatoka kwenye mtego wake, kazi alizokupa ukatoka kuziacha. Amewagawanya watu grade grade. Walevi wako grade, wazinzi wako grade, wachawi wako grade, waongo wako grade, wasengenyaji wako grade. Hawalingani, kila watu wameweka section. Maana amewanasa, anawatumia anavyotaka kulingana na mtu alivyo, anamtumia hivyo. Walevi wapo wa gongo, wananywa chupa ya gongo 400 500, lakini wote wana pepo la ulevi. Wapo walevi wanaokunywa Paska, hawa na viwango vyao, wengine za 2000 kulingana na uwezo walionao. Wote amewanasa, wako kwenye mtego. Wako wengine bia moja 50,000, wote wanalewa ulevi mmoja tu, au unavuruga fahamu zinaondoka. Baadaye sema msinisumbue chini timba nini. Wote wakilewa wana style hiyo, wanapotea na barabara, wanacheza wote, lakini pombe grade ziko tofauti. Ameweka section zake anazotaka aliyowanasa. Ukiwakuta wanatembea ni kama wamekunywa pombe aina moja, kwamba amewatofautisha kulingana na uwezo walionao, lakini ni mmoja yule amewanasa. Wako wazinzi wanaozini kwa 500, kwa 1000, wengine aenda kwenye majani. Wengine tulio hapa tu tumkuta mmoja mzinzi huko kwenye miba, grade yake hiyo. Wewe kwanza mimi nijua ni mtu mmoja yameshikana mazinzi yani majinga. Tunakuja kwenye maombi yameshikana hapa. Sasa mpendwa mmoja alikuwa na katochi kamwanga kidogo, akamulika akashangaa. Tukaona basketi pembeni. Yaani amepaki na basketi pembeni. Yaani wazinzi akili zote zimechukuliwa kabisa. Ndivyo alivyo washa katochi kale. Nikaona kama kuna mtu. Mimi naona kama mmoja kumbe yameshikana hivi. Yaani kuna akili yani aliyo naso na akili moja. Anajiigiza yani kama uone mtu mmoja yuko hivi. Nikachukua hiyo kwangu na mwanga mkubwa nikamulika. Alikimbia binti anaingia kwenye majaruba humo. Naona alikuwa ananifahamu. Alikuwa anaruka kama anapaa. Ndio watu mambo wanayofanya ni ujinga mnene. Haya pendi amenaswa tu. Kakale kako. Nini sasa kama kamefumaniwa kama na nini sasa? Wewe usizi tukataba. Umekuja kuzini karibu na kanisani. Yaani kamenaswa hata kujitetea kashindwa, kako hivi tu ka kijana kadogo tu kamepaki baskeli. Toka na mauzizi yenu hapa. Tunahubiri Injili. Mnaendelea na mauzizi, uzizi, magonjwa yamejaa. Yule binti atokomea huko kwenye majaribu. Usiku wa saa 2 kasoro. Ile saa hizi wameshaambizana aone kaja haya maeneo. Ai, si tukikutwa huko. Akalibeba libaskeli sijui kwenda wapi na yeye. Haya ndio magrade. Hebu fikia kwenye mimba atampa shilingi ngapi? Si 2000. Lakini uzinzi ni ule ule. Mwingine guest kama hivyo nilikuwa naambiwa konda hiyo, anasema angalau nikipata 10,000 na muonge 5,000, tafuta guest 5,000. Jeje nimepanda panda. Mwingine guest 50,000. Wote ni wazinzi na uzinzi ni ule ule. Wote amewanasa, aliyotega ni mmoja. Ameweka grade. Ndio maisha ulionayo. Yuko Mwokozi aliye hai, haweza kukuondoa kwenye mtego wa ibilisi. Usiitwe mzinzi tena, usiitwe mlevi Bwana, hata kama ni gonga na kausha kiu ya gongo. Mwokozi ni mmoja na ni mfalme juu ya maisha yako. Ukimkubali ataendesha maisha yako na kukata kiu yote ya uzinzi na ulevi. Haleluya, haleluya. Tokeni kwake, msishiriki dhambi zake. Enyi watu wangu, Mungu anasema tokeni kwake, acha kushiriki kazi zake, maana maovu yake yamepanda mpaka mbinguni. Wale mwanadamu anayekuwa na kiburi, heri jioni ya leo, chukua hatua kutoka kwenye kazi zake, toka kwenye dhambi zake, toka kwenye maovu yake, kwa kutubu na kuiamini Injili, uwe salama. Simama kwa miguu yako miwili. Naamini Bwana amesema nawe kwa muda mchache. Kusudi lake jioni ya leo, teza njia zako, kubali kutubu, amini Injili ili utoke kwenye mtego wa ibilisi. Bwana anasema tokeni kwake, wacha uongo ulionao, acha hasira ulizonazo, acha miungu na mizimu, acha nguvu za giza. Ndicho hicho kuitia kusudi la Mungu kumtuma Kristo mwanadamu atoke kwenye dhambi. Sogea mbele ya jukwaa, sio kukaa pembeni makutano. Sogea wote karibu. Napoenda kuomba jioni ya leo, Bwana akupe neema, toke kwenye mtego wa ibilisi, wala usishiriki kazi zake. Bwana akupe neema kutoka kwenye hayo leo. Wewe ulioko mbali, kwa uko ulikoweza kusimama, yamkini Bwana atakupa neema jioni ya leo ili upate kuokolewa. Fumba macho yako. Yeye ajuaye mioyo na kuchunguza njia za wanadamu, nisema na wewe jioni ya leo, chukua hatua hizo ndani ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo umesema na uumbaji wako nasi na moyo wa kila mmoja kwamba kubali kutubu jioni ya leo na kuiamini Injili ili atoke kwenye mtego wa ibilisi. Kwa jina la Yesu Kristo, niombe neema ifunuliwe ndani ya moyo huu ambao unauona Bwana wa uzima. Jehova Jire, Mungu mkuu, kwa neema na rehema zako ithibitishe neno kwa moja moja. Nasimama kinyume na kila nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga nguvu za giza, nafunga uchawi na uganga, nabomoa madhabahu za kuzimu kwa jina la Bwana aliye hai. Bali neema ya wokovu funuliwe kwa moja moja. Aliyesikia neno jioni ya leo, fanyike wokovu na uponyaji, maana umesema na alituma neno itimize mapenzi yake. Jehova, thibitika leo kwa neema na rehema zako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kubariki na kutukuza Mwokozi. Sante kwa baba yule, kijana yule, sante kwa binti yule, mama, mtoto yule. Bwana, naamini jioni ya leo mempa neema kutoka kwenye mtego wa ibilisi. Moyo wake Mungu wa rehema na neema, chini ya roho ya toba, kwa uweza na mamlaka yako, kubariki na kutukuza, maana umetenda, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kiomba na kushukuru. Makutano tuseme amen.
Amen.
Ongeza kigeregere kwa Bwana, maana ametenda mema.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Majira haya mkaribishe mwinjilisti funge mkutano wetu kwa maombi.
Amen. Basi wewe uliyesikia habari hizi za ufalme, tuna ibada zetu siku ya kesho, tunaendelea na mkutano wetu wa Injili, na siku ya Jumapili tunaendelea na mkutano wetu wa Injili, na tuna ibada tunaanza saa 2 maombi mpaka saa 3 tunaanza Sunday shule ya Jumapili, na saa 4 kamili tunaanza ibada kuu. Kwa hiyo tunakukaribisha wewe uliyesikia habari hizi za ufalme, tunakukaribisha karibu kabisa kwenye ibada zetu. Na siku ya Jumatano tuna ibada tunaanza saa 9:30, na siku ya Ijumaa tuna ibada tunaanza saa 9:30. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Itaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuinua, ninakutukuza Jehova. Sante Bwana wa mabwana, mtumishi wako Bwana wa majeshi Yesu amesikizisha sauti kuzinena habari za ufalme, maana umesema mtakaponiinua tavuta wengi waje kwangu. Sante Bwana, umeokoa na kuponya wengi. Bwana wa neema na rehema, tazama Jehova, niko mtumishi wako Bwana, endelea kumtia nguvu na kumwezesha. Mungu wa matendo makuu, Yesu wa neema na rehema, Baba wa matendo makuu, umesema neno lako nalifananisha na mvua inaposhuka ardhini, inaotesha mimea, mwanadamu anapata chakula. Na hivyo neno lako Bwana linaposhuka Bwana linatimiza kusudi lako lilolituma. Sante Baba Mungu, maana umeokoa na kuponya wengi. Jehova Mungu wa matendo makuu, ni saa tena Bwana tunairisha katika mwili, katika roho. Bwana, endelea kusema na kila mmoja aliyesikia Baba habari za ufalme. Jehova Mungu wa matendo makuu, tunapotoka Bwana tutangulie mbele na nyuma tulinde, Na amani yako ipitayo akili zote kafunike mahali hapa na ikatoke na kila mmoja mmoja. Baba, asante, endelea kumtia nguvu na kumwezesha mtumishi wako, ni katika jina la Yesu kurudisha sifa, heshima, utukufu. Amen. Makutano tuseme amen.
Amen.
Kwa aliye juu.
Amen.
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 Jina la Bwana liinuliwe.